Tusomee
Read for us.
Timothy wa kwanza
1 Timothy
6:6, teremke hapo chini.
6:6 downwards.
Je, wewe wachomwa moyo?
Are you suffering in your heart?
Maana huna fedha wala dhahabu,
Because you don't have the silver or gold,
maana hujafikia kuwa na nyumba nzuri,
because you've not attained a good house, because you don't have any development with you, not knowing even if you have them.
maana hujakuwa na maendeleo, usijue hata ukawa nayo, huo sio ufalme wa mbinguni.
That's not the kingdom of heaven.
Ndio watu wanatendeana mabaya na kudhulumiana na kutendeana visivyo haki kwa sababu ya dunia hii, kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
That's why people are doing evil to each other and oppressing each other and oppressing each other because of this world, because of the property of this world.
Lakini tukipendana kama Paulo alivyosema, msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
But when we love one another, like Paul said, owe no man anything but love.
Mtu ampendaye jirani yake amtendei mabaya.
One loving his neighbor can't do evil unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Timotheo wa kwanza 6:6, uteremke hapo chini.
Read for us. 1 Timothy 6 from 6 downwards.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na tamaa zenye kudhuru ziwatozao wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema utauwa pamoja na kuridhika
He said the godliness together with the contention is a great gain.
ni faida kubwa sana. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa sana.
Godliness together with contention is a great gain.
Mtu anayeridhika na maisha aliyo nayo,
One who is contented with the life he's dwelling in,
si kwamba uridhike na manyonge lakini yako una amani kwamba Mungu yuko, mema atanipa.
it doesn't mean you may be contented with the evil things, but they're there. You have peace. That God is there. He'll give you good things.
Udhulumu mtu,
You don't oppress anybody.
roho yako ina amani.
Your heart is at peace.
Ukijua ya kwamba hata nijapokuwa nayo sio ufalme wa mbinguni.
Knowing even if I have them, that's not the kingdom of heaven.
Huko ndio kuridhika huko.
That way you're called to be contented.
Hata nikawa nayo kweli, ni haki yangu niwe nayo mema ya dunia, fedha na dhahabu, mema ya dunia hii.
Even if I have them too, it's my right for me to own them truly, or the silver and gold, or the property of this world.
Lakini utauwa maana yake utakatifu.
But the godliness, the meaning is holiness.
Mtu atembee kwa la Mungu anajifunza utakatifu, kutafuta amani na watu wote,
One walking in that of God, he's learning holiness, seeking peace with all people.
anasikia kuridhika.
He feels contented.
Hajafikia chema kile, hakwazi mtu ile akifikie, hadhulumu jirani ile akifikie, anasikia kuridhika na.
Whenever he doesn't attain something good, he doesn't offend anyone to attain it. He doesn't oppress the neighbor to attain it. He feels contented.
Lakini anasema wao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tansi
But it says, those who will be rich will fall into temptations and snare,
na tamaa nyingi zisizo na maana
and a lot of foolish lust, which is worthless, which will distract them
zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
and getting human beings to perdition and destruction.
Ukiona wanadamu wanafanyana mabaya,
When you see human beings doing evil to one another, oppressing one another,
kudhulumiana, kwa sababu wameingia tamaa ya dunia hii,
because they've got to the last of the property of this world.
tamaa ya mali ya dunia hii ndio inaleta kutopendana, kuhusudiana, kuwaziana mabaya.
The last of the property of this world. That's what brings not loving one another, envy, and thinking ill to one another.
Maana ndani ya moyo wa mtu kama huyo
Because in such a person's heart,
hamna ufalme wa Mungu ndani yake,
there's no kingdom of God in him.
hamna utauwa ndani yake.
There's no godliness in him.
Anaona maisha dunia hii ndio mwisho.
He's seeing the life in this world is the end.
Hajui baada ya dunia hii kuna kuishi kwa milele na milele na milele katika ufalme wa Mungu au katika hukumu ya milele na milele.
He doesn't know after this world, there's living in eternity. In the kingdom of God, or maybe in the judgment forever and ever.
Basi mbona niumize jirani?
Now, why should I offend my neighbor?
Mbona nitende jirani mabaya?
Why should I do evil to my neighbor?
Kwa sababu ya dunia hivi.
Because of the property of this world.
Mwenye pendo afanye hivi.
One with love doesn't commit this.
Ndio anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine wale wakitamani
That's why it says, all kind of evil is caused by loving money. Some coveting it.
wamefarakana na imani,
They've disintegrated with faith.
wamefarakana na imani, wametenda maovu na kudhulumu mwingine, maana ameingia tamaa ya fedha.
They've differed with faith. They've committed evil and oppressing other people because he has the lust to silver.
Anasema shina moja la mabaya la aina yoyote lile ni kupenda fedha.
He says the root to all evil is loving the money.
Naweza nyonga mwingine tena litoke huku liende huku, na hata huruma hana, maana shetani amepata nafasi, amempa kutafuta vya dunia hii, asijue ya kwamba dunia na vyote vilivyomo vinapita, lakini la Mungu linadumu milele na milele na milele na milele.
You can strangle someone else. Then come what may. And he doesn't have the sympathy because the devil has got a chance in him. He has given him to seek the property of the world, not knowing that the world and everything is passing by. But of God will endure forever and forever and forever.
Haleluya.
Hallelujah.